Magonjwa yao ni taruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mengi. Ila vyakula vyao ni vichache, naomba nivisome. Hawataki kula kuku, karanga, korosho na nyanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuku ngozi yake ina bakteria fulani hivi ambao kwa damu ya group B inaweza ikamletea magonjwa. Bwana asifiwe sana. Hawapendi pia kula kuku. Yaani sio wapenzi kama wengine. Sawa? Kwa watu kimnyima kuku group B mkosani. Ila O wanapenda nyama, kimnyima mnaweza mkakosana. Naomba tuangalie group AB. Simama juu AB. Niwe nawatambua. Hao ni watumishi wa Mungu hao. AB. Wewe kule mwishoni umesimama au wewe ulikuwepo? AB wawili. Mwingine ni wawili tu. AB. Okay. Wamepatikana kama watatu hivi. Sawa, mkae. AB. Group AB ni kundi la watu wastaarabu, japo si mara zote. Hawa ndio watu wenye hekima kuliko watu wote, sawa? Hata hivyo ustaarabu wa watu wa kundi hili ni kutokana na kwamba wengi wao ni watu wa dini sana. Mungu alijiumbiaga watu wake. Simaanishi hao wengine hawapendi dini. Ndio maana wote mko hapa. Lakini AB ni special kwa ajili ya imani. Ndio watu kama umeolewa naye anakwambia sina hela, ninakwenda ila siendi kazini, namwamini Mungu atanipa, baki mama, nitarudi na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kweli anaondoka hana hela, lakini atarudi na hela. Kwa Mungu huwa anawabariki kwa sababu Biblia inasema ukiwa na imani hata ndogo kama punje ya haradali unaweza kuhamisha milima. Na ukamwambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Bali. Kwa AB ni watu wanaishi kwa imani sana. Sawa? Lakini pia ni watu ambao wanaweza kuzuia hasira zao zisionekane kwa watu waliokwaza. Ya tukimkwaza hutajua. Utaendelea kucheka. Alafu kwa lugha nyingine wana uwezo mkubwa wa control hasira zao tofauti na makundi mengine ya damu. Lakini pia watu wa kundi hili wao hawaeleweki kirahisi. Yaani mtu ambaye ukimuona humuelewi yuko upande gani. Huyu mtu ni wa aina gani? Kuna watu ukimuona unajua misimamo yake, hii ni wa mlengo huu. AB hawana mlengo wowote. Ni watu wa kila mtu. Sawa? Lakini pia kwa sababu hiyo wanaweza kuwa na tabia za A na tabia za B kwa wakati mmoja. Ndio maana pia hawaeleweki. Unaweza kumfanyia kitu fulani kiwe kizuri au kibaya, ukategemea ataamua kwa namna fulani, lakini kwa bahati mbaya nzuri anaweza kuamua kinyume kabisa matarajio yako, matarajio ya wengi. Kuna wakati watu wa kundi A anaweza kuongea sana kama watu wa kundi B. Kuna wakati anaweza kunyamaza sana kama watu wa kundi A, ndio maana haeleweki. Kwa hiyo ukiwa naye ni mtu ambaye huwezi kusema huyu ni nani. Kuna mtu ukimuona dada hapa, unaweza ukasema huyu dada ni mtu wa aina hii. Sawa? Ukimuona brother hapa, sio anaitwa nani, unaweza ukasema huyu ni wa aina hii. Yaani unaweza kumuelezea. AB huwezi kumuelezea. Sawa? Lakini pia wanakulaga kila kitu. Hii Mungu amewapa neema. Hakuna kitu wakila wanadhurika. Ila hawatakiwi kula mafuta na Uganda. Wanasumbuliwa na cholesterol. Hiyo ndio shida yao. Hawashauriwi kutumia sukari. Group AB wanasumbuliwa sana kisukari, kwa hiyo hawatakiwi kutumia sukari. Lakini pia hawashauriwi kutumia nyama zenye mafuta kwa sababu wanasumbuliwa na magonjwa ya moyo. Wakitumia mafuta na Uganda, mafuta huwa yanaenda na ganda kwenye mishipa inayopitisha damu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kupata cholesterol, itakuwa ni rahisi kupata magonjwa ya moyo. Tabia zao kwa haraka haraka, kwa sababu dakika zangu zimebaki chache. Kama nilivyotangulia kusema, hao ni watu ambao mara nyingi hawaeleweki, wana tabia za A na B kwa wakati mwingine. Kundi hili la damu husadikika ni kundi linalopenda sana dini, na mara nyingi mashehe, mapadri, wachungaji wengi utakuta hapo kundi hili. Kwa hiyo nategemea hawa waliopo hapa kama watafanya vizuri wakawe wachungaji, ndio kazi tu wanaweza kufanya. Wakishindwa uchungaji mengine hawezi. Sawa? Alafu ni wakarimu sana na wanapenda watu. Kupenda watu ni kipaji. Magrupu mengine akikupenda kuna sababu. AB anakupenda bila sababu. Wanapenda tu watu bure. Hujitolea kwa ajili ya wengine. Mtu wa jamii anaweza kupa kila kitu bila kujali atabakiwa na nini au atakabaki hana kitu chochote. Ukiwa naye ndani anaweza kuwa ni mume wako. Alikuwa na shilingi 10,000 mfukoni.
Mtu akasema naomba hii shilingi 10,000, akaeleza shida zake, akaguswa, anatoa ile 10,000 yote. Yes, anabaki hana kitu. Alafu kumbe hata hela hakula naye hana. Sasa wewe ni mke wako, unamwambia baba watoto mboga hakuna, anasema so unaona ile 10,000 nilikuwa nayo tumempa Halima. Kwa hiyo amempa Halima, alafu vipi sasa? Utakosana naye sana. Lakini ukiwa naye muamini, sawa? Lakini pia ni watu ambao wanaweza kuanzisha kitu asikimalizie. Ukauta kaishia katikati alafu akaanzisha kingine. Hakuna jambo anaweza kalianzisha likafika mwisho. Kila atakachoanza taachia njiani, taachia njiani. Maisha yao yako hivyo. Hata mazungumzo tu unaweza kuwa ulikuwa unaongea naye akakatisha, akaanza na mtu mwingine akakatisha. Hakuna kitu anamalizaga. Sawa? Kwa ukiwa naye hakuna jambo atamaliza katika utendaji. Huwa tunawashauri waishi na group O kwa sababu O huwa hawachagi mambo njiani, kwa hiyo watawasaidia kukamilisha mambo yao. Watu wa kundi hili wakifika uzeeni uwezo wao kufikiri hupungua kwa haraka sana. Ushawahi kuona wazee ambao wakizeeka akili zinaruhusu? Ushawahi kuona? Hawa ndio AB. Kuna mzee akizeeka unakuta anaanza kuongea peke yake, anatembea anaongea peke yake, ananong'ona peke yake. Hivyo. AB wakifika kuanzia miaka 55, 60. Kitendo cha kusema ustaafu miaka 60 waliolengwa sana ni group AB. Lakini magrupu mengine kama O hata akiwa na miaka 100 akili zake ziko timamu, hasa kwenye hela. Bwana Yesu asifiwe sana. AB anaweza kasahau akaunti yake akiwa na miaka 60 hata kama ina milioni 200 ndani. Kwa hiyo tunashauri AB wakifika umri wa utu uzima miradi yao isimamiwe na watu wengine ili wasije wakapata hasara. Lakini pia kinachowafanya wapate hii shida ni kwamba wakipata magonjwa ya shinikizo la moyo, kisukari na cholesterol, wanaweza kupata hili tatizo kwa haraka zaidi kuliko wakati mwingine wote. Ni watu ambao wako na hasira za ndani kwa ndani, sio rahisi kuexpose hasira zao, kumtambua kirahisi. Kwa hata akikasirika hutamjua, hubadilika kulingana na mazingira, wana tofauti na vinyonga. Wana sifa ya uongozi, ni viongozi wazuri. Wanapendwa na watu kwa sababu ya uwezo wa kukaa na kila mtu na kuwapenda watu, na uwezo wa kujitolea. Mtu yote anayependa kutoa kwa watu, watu wanampenda, si ndivyo? Nashukuru. Nimalizie na group O. Hii ni group gumu kidogo, wenye group lenu mtanisamehe. Hebu simameni tuone. Kwanza wao wanakuwaga wengi. Simameni. Na bahati nzuri wanakuwaga mbele mbele. Simama tuone. Sio watu wako siti za mbele mbele. Yes, wako wengi. Ni grupu nzuri, ila mtanisamehe pale ambapo mtakuwa na magumu. Ila ni grupu gumu sana. Sawa? Ukiwa na mume au mchumba mwenye O, hakika una mume. Sawa? Una jembe ndani. Ni O, una jembe ndani. Anasema hili ni kundi la watu wasioweza kuzuia hasira zao. Wao wachaguaji pa kufanya vurugu. Hata kama ni kanisani ukimuonea anakuzingua. Akikasirika utamjua tu kwa maneno yake na matendo yake. Wao hawajifichi. Yeye anamalizana wewe hapo. Haina sema ile tukazungumze kesho au tusubiri kikao. Popote. Anasema ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja. Wengi wanakuwaga wanasiasa. Ni watu wenye misimamo mikali. Ni watu ambao huwezi kuyumbisha, huwezi kumburuza, wala huwa babaishwi na kitu chochote, huwezi kumuonea, wanajitambua sana. Nikisema huwezi kumuonea namaanisha ukitaka kujua group O ni zaidi ya simba, si yule wa mpira, simba wa porini, muone. Hawapendi kuonewa, hawapendi kuona mtu mwingine anaonewa. Kwa hiyo yuko tayari kupigania haki za mtu mwingine hata kama hazina maslahi naye. Ila yeye pia huwezi kumuonea. Anajua wajibu wake. Ukiwa naye kwenye ndoa anajua mimi ni baba, wajibu wangu ni 1, 2, 3. Usije ukamwambia fua nguo, tazama kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni wakali, wana roho ngumu, mioyo ya chuma. Ni watu wa maendeleo. Kama wanaweza kuwa maskini ni swala la muda, labda pamoja na ukosefu wa elimu, lakini ni wapambanaji. Wazungu wanasema ni unstoppable. Jambo lake akiamua kufanya hakuna mtu anaweza kuzuia. Labda tafuta mengine.
Sawa? Alafu ni watu ambao huwa hawakati tamaa wala huwa warudi nyuma kwenye maamuzi yao. Jambo lake akiamua usihangaike kumrudisha nyuma, unapoteza muda wako bure. Alafu wana nafasi kubwa ya kuwa na mafanikio makubwa, wana kipaji cha kuelekeza na wanaeleweka. Group O huwa wanaamini wanaweza kila kitu. Group O anaweza kawa sio engineer wa magorofa. Ukimwambia kuna kazi ya gorofa anakuambia nipe. Atachukua tena ataenda kutafuta maengineer, afu hela atakula yeye. Hakuna kitu anashindwa. Ukimwambia nataka natengeneza gari yangu imeharibika, akwambia mna shida mimi fundi. Unajiuliza wewe ni wa kujenga magorofa wewe ni fundi? Ukisema nataka kiwanja nakwambia nitakutafutia. Wewe ni dalali au wewe ni nani? Hata umeme ukimwambia nyumba yako nataka kuweka umeme atakwambia mimi naweza. Hawashindwi chochote. Lakini ukimpa pia hashindwi. Sawa? Alafu ni watu ambao wana nafasi kubwa hiyo, tayari ni viongozi wazuri sana. Hata hivyo, pamoja na tabia zao tata, hawa ni watu wa watu. Watu wanaojiamini katika mambo yao na ni jasiri sana, husaidia watu wengi kupata haki zao. Hicho ndio kinafanya watu wawapende. Ila wana kitu kibaya. Anasema lakini pia wana uwezo wa kukandamiza haki za wengine kwa maslahi yao. Akitaka kunyanyuka, kama kuna watu lazima waumie, anyanyuke yeye, mtaumia. Na hawajali. Lakini wana huruma. Akinyanyuka atakukumbuka. Ila wakati wao anataka kunyanyuka, si ni bulldozer. Haangalii sisimizo waliopo chini. Kwa ni watu ambao maisha yao yanaumiza watu wengi. Lakini pia kuna watu wananufaika nao sana. Kwa hiyo ukikaa ukisema huyu ni mbaya, watu watakwambia hapana, mimi alinisaidia. Sawa? Lakini pia watu wa kundi hili hupendwa sana na watu kwa sababu ya uwezo wao kujenga hoja na jinsi wanavyoweza kupigania wengine. Pia huwa na maadui wengi kwa sababu ya misimamo yao isiyoyumbishwa. Lakini pia hujipatia marafiki wengi wa kariba yao. Aina ya marafiki wanaokuwa nao group O, ninaposema wa kariba yao, ni wale ambao wananufaika nao kwa wakati huo. Group O hana rafiki wa kusema huyu ndio shosti. Mkizinguana mnamalizana hapo. O, kama kuna dili mtafanya naye kwa wakati huo, dili likiisha na urafiki unaisha. Akipata dili lingine atakao kutana nao kwenye dili ndo marafiki zake wakati huo. Kwa hana rafiki wa kusema huyu ndo mimi na yeye, anajua siri zangu, najua siri zake. O, hawana time na hivyo vitu. Alafu ni wepesi wa kufanya maamuzi magumu bila uoga. Ukiwa naye kwenye mahusiano mara nyingi atakwambia kuanzia leo futa namba yangu tusijuane tena. Kama unajua usifute namba yake, kesho atakutafuta. Sawa? Kwa hiyo akikwambia futa namba yangu, mwambie nakujua. Sawa? Wewe ni O. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mchumba wa kike ana O, wanaongeaga sana wakikasirika. Mwache aongee mpaka yaishe. Ila maamuzi anayofanya hapo sio halisi, kwa sababu wao kwenye kuamua na kurupukaga sana. Group O ukiwa naye kwenye ndoa, anaweza kwambia funga vitu nenda kwenu, akakubeba hata na gari akakupeleka stendi. Alafu mnavyozidi kwenda taratibu analegeza analegeza analegeza. Mnaweza mkafika stendi akasema hivi, unaoneje tukarudi nyumbani? Au umeondoka mwenyewe, amekufukuza kabisa, amekutolea na vitu nje. Lakini ukiwa umeshaenda zimepita siku mbili tatu, nakuta amekukumbuka, moyo unauma. Ila O na O wakikaa huwa wanagombana sana. Yaani ndoa mwanamume O mwanamke O, ndoa zao ni ngumu kidogo. Wao wanagombana sana. Lakini wao wanashindwa kuachana kwa sababu pia wanapendana sana. Kwa hiyo wewe ukiwa na O na mke wako na O, mume wako na O, wote mko O, kugombana kwenu itakuwa ni kawaida. Mimi kanisani kwangu kesi za group O zikija wanawaambia nendeni mkakae pamoja, baadaye mrudi. Wakirudi wanakuja wameshikana mikono. Kwa hiyo mtu wa O akikufukuza usiende kwenu. Baadaye baada ya masaa mawili hasira zake zikiisha na kurudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome tabia zao kwa haraka haraka nizimalizie. Hawa ni watu wababe sana, ni majeuri kupindukia, wana kiburi. Wanapoteza focus au mwelekeo kwa sababu wanapenda kumsikiliza kila mtu na kila ushauri wanaopewa wanaosikiza na kufanyia kazi. Hivyo hujikuta wana misimamo ya kudumu, ni wepesi wa kubadili maamuzi na kuweka misimamo mipya isiyoyumba.
Wakiamua ni watu serious sana kwa maamuzi yao, wakiamua ameamua ni ngumu sana kurudi nyuma. Ni wabishi wa ndani kwa ndani. Mnaweza mkapanga kufanya kitu kumbe hajataka, hata sema kwa hajataka, ila anaweza sitekeleze mpango husika au anaweza sionyeshe ushirikiano wa kutosha kwenye utekelezaji. Ndio maana wanaonekana kama majeuri, na ni jeuri hata kama ana hela huwezi kumbabaisha. Wana sifa ya uongozi, ni viongozi wazuri sana, wanapendwa na watu wengi kwa kuwa wanapenda kufanya vitu kwa ajili ya kuokoa wengine. Muda mwingi wao wanashughulika na kupambania haki za watu wengine. Mara nyingi ni watu wa maono makali. Wengi wao mara nyingi, japo si mara zote, wanapofanya jambo la kusaidia watu wanazingatia maslahi yao yasionekane ya sasa ya baadaye. Wana uwezo mkubwa wa kufikiri, akili yao inafanya kazi haraka haraka wanapokuwa wanazungumza kuandika. Ni watu wa hoja nzito zinazovutia wasikilizaji wa wasomaji. Kama kuna jambo umeifanya kwa siri, ukitaka wao kukamate, mpe nafasi ya kukuuliza maswali, atakukamata. Na ukitaka sikukamate, si wazuri wakikaa kwa utulivu, ila akiwa anaongea ni mzuri sana kufikiri. Kwa hiyo ukimpa tu nafasi ya kukuhoji na ukiwa unajibu ndo akili yake inachaji, anakukamata kirahisi sana. Alafu hawapendi kusimamiwa kwenye kazi. Ukimsimamia kumkosokosoa sana kuzilia kazi au kuacha kabisa. Sio wavivu. Okay. Wanapenda kuwa huru wanapofanya kazi zao. Tunategemea huwezi kumwajiri. Japo kwa sababu ya ugumu wa maisha wengine wameajiriwa, lakini sio mfanyakazi bora. Sio mwajiriwa bora. Ni jeuri mpaka kwa bosi wake. Kwa hiyo hawezi kupata tuzo ya kuwa mfanyakazi bora. Alafu ni watu wa kazi sana, ni wachapakazi kweli kweli, sio watu kukaa bila kazi, wanajituma sana, sio wavivu kabisa, wanafanya kazi zao kwa ubora ya juu, ni watu wa mazoezi, huongea kwa msisitizo sana. Hapa nimemaliza. Magonjwa sitasoma, ila wanasumbuliwa sana vidonda vya tumbo. Huo ndio ugonjwa wao mkubwa, magonjwa mengine hawaumwi kabisa, na kinachowaua ni vidonda vya tumbo. Kitu ambacho sitakizungumzia kwa wakati wako utasoma, kuna makundi ambao wakioana mimba huwa zinaharibika. Ile huwa tunaangalia hizo factors negative na positive. Lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma. Kwa sababu muda niliopewa umeisha, nina kitabu cha afya ya uzazi. Hiki nimeelezea jinsi ya kupata mtoto wa kike, wa kiume, mapacha, mtoto kufanana baba yake au mama yake, uzazi wa mpango wa kalenda na jinsi ya kupona vidonda vya tumbo. Mtu mmoja naomba aje mbele, mmoja tu. Mmoja. Basi hao wawili basi.